Huku vifo 3,200 kila mwaka vikiwa vinatokana na saratani ya mfuko wa uzazi. Hata hivyo, vita dhidi ya saratani ya mfuko wa uzazi vimepigwa jeki baada ya shirika lisilo la serikali la Jhpiego hapo jana, mtazamaji, kuikabidhi Wizara ya Afya mashine maalum zilizo na uwezo wa kutibu saratani hiyo kwa kugandisha seli zinazosababisha saratani hii. Aidha, taasisi ya kutoa mafunzo ya utabibu KMTC sasa itaanza kutoa mafunzo kuhusiana na jinsi ya kutibu kutumia mpango huo maarufu kama cryotherapy. Jarida la afya kwa Jumatano ya leo, mtazamaji, linaangazia matibabu haya na umuhimu wake. Hapa studioni, mtazamaji, tayari namuona Roda Njeru amewasili. Huyu ni muuguzi kutoka shirika hilo la Jhpiego. Atakuwa anatueleza mtazamaji, je, mpango huu unatumika vipi? Vile vile kupitia mtandao wa Zoom, baadaye nitakuwa naungana na daktari wa saratani Simon Kigondu. Karibu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuendeshe gurudumu la jarida mtazamaji, leo likianza mapema kidogo kuliko ilivyo ada nilivyokuarifu hapo awali. Moja kwa moja tuanze mdahalo huu. Karibu sana, ujambo?
Sijambo.
Wapendeza kweli.
Asante.
Haya, jana tuliona kwanza kabisa mkizindua ule mpango wa cryotherapy, tukaona mkikabidhi Wizara ya Afya kwa mfano ikikabidhiwa zile mashine. Kwanza kabisa tunapozungumzia huu mpango ambao ni wa sasa wa kutibu saratani, sana sana saratani hii ya mfuko wa uzazi ama cervical cancer, mpango huu unafanyaje kazi?
Asante sana Cecilia. Kwa majina kama ulivyotaja, naitwa Roda Njeru na ninafanya kazi na shirika la Jhpiego ambalo limekuwa hapa Kenya for over now 50 years, na lile shirika linafanya kazi pamoja na Ministry of Health and also the county governments of health.
Naam.
Na katika hili jambo ambalo tunajadilia siku ya leo la cervical cancer, tunajua kwa kweli limekuwa ni tatizo hapa nchini Kenya, na sio nchini Kenya tu, hata kwa our immediate neighbors East Africa and also globally. Tumeona kuwa limekuwa kidonda sugu, na especially tuko na suluhisho ambalo mojawalo ni vile ile mashini ambayo tuliweza ku hand over jana kwa KMTC. So the cryotherapy machine hiyo sio the only way, but it is one of the easiest ways ya kuweza kutibu cervical cancer.
Naam.
Inatumia gesi ya carbon dioxide na ama nitrous oxide, na cryotherapy machine imekuwa available hapo mbeleni. Kama Jhpiego tumeweza pia ku issue the cryotherapy machine kwa other institutions in Central Eastern region, kama mashini 20 hivi kwenye health centers and also currently zile tunazoita the county hospitals.
Naam.
Na tumeweza kuona kina mama wakisaidika, wakiweza kupata huduma kwenye hizi hospitali zetu. Lakini siri kabisa ya kuweza kutibu na hata kusuluhisha hili jambo la cervical cancer ni kuenda hospitalini mapema, kwa sababu suluhisho lipo na ile mashini iko kwa zile hospitali zetu. Sisi tunangoja hawa kina mama wetu waje pale hospitalini, na wakija tumeweza pia kutrain, tumefundisha wale healthcare providers.
Pengine kabla tuelekee hapo kwa mafunzo na vile vile uchunguzi huu ama screening ambayo inafanyika na umuhimu wake.
Yes.
Nilikuwa naona awali kwamba hii cryotherapy inafanya kazi kupitia kugandisha zile seli.
Yes.
Pengine tupatie hizo hatua ambazo huyu mgonjwa pengine amepatikana, amefanya uchunguzi akapatikana ako na zile chembe chembe ama zile seli za hii saratani, inafanyaje ikilinganishwa pengine na njia zingine za kujaribu kutibu? Mwingine atajiuliza basi kuna chemotherapy, tofauti ziko wapi?
Okay, tofauti ya cryotherapy na zile njia zingine za kuweza kutibu cervical cancer cells ni kuwa wakati on a regular basis tunasema kina mama wetu waje pale hospitalini tuweze kuwachunguza, na tunachunguza hiyo njia ya uzazi Tuna focus on the cervix. Na pale wakati tumeingia tunaangalia, tunatumia njia rahisi sana. Tunatumia vinegar. Hii vinegar, kitchen vinegar yenye tunatumia pale jikoni ndio tunatumia. Na pia kuna kidude ambacho kinatusaidia kuweza ku access pale pahali, sababu si hapa juu juu, ni kwa njia ya uzazi, inaitwa speculum.
Naam.
Na hii speculum kina mama wetu wameinteract na ile kidude wakati wanakuja for screening. So tukishaweka hiyo speculum kwa hiyo njia ya uzazi, tunaweza kufocus kwa hiyo cervix. Tukiangalia ile cervix, unaita mfuko ya njia ya uzazi.
Naam, naam.
Tukishaangalia pale tuna apply. So the next thing tuna require ni pamba na kuna pia stick tunatumia yenye inashikilia ile pamba, inaitwa applicator stick. Iko available in our labs. So tukisha apply ile vinegar, we give it like 3 minutes so that tuweze kuona ile rangi ya ule mfuko kama inabadilika. Wakati iko na lesion ama iko na hizo chembe chembe za kansa, huwa inachukua rangi ya white. So utaona imebadilika rangi. At that point hatutoi ile speculum yenye inatusaidia kuangalia. Tunaitisha ile cryotherapy machine. Iko na probe, inakaa kama gun. So unaishikilia tu, unaingiza na una focus on the lesion. So hiyo gun, the probe tip, unaiwekelea hapo mahali umeidentify kuna lesion, and then you freeze it. You freeze for 3 minutes, alafu unaachilia kidogo. Inathoa sababu ile gesi iko baridi sana. So una freeze alafu unaachilia, una freeze ukiachilia. For every 3 minutes unaachilia, 3 minutes unaachilia, unafanya session kama mbili. Na ule mama wetu anakuwa ako sawa. So vile alivyopanda kwa ile kitanda ya kuangaliwa, wakati anashuka anakuwa hata ametibiwa. Yes.
Na huu mpango umekuwepo, maanake inakisiwa kwamba akina mama 9 kwa mfano wanafariki kila siku kutokana na hii saratani ya mfuko wa uzazi. Huu mpango, haya matibabu yamekuwepo ama pengine yamekuwepo kuanzia lini? Maanake kweli kama hii ndio njia ya kutibu hii saratani, basi hatufai kuwa tunaripoti idadi kubwa kama hii ya vifo.
Ni ukweli imekuwa juu kama sisi kama kikundi Jhpiego tumekuwa tukifanya hiyo screening since 2012.
Naam.
Pia tuliweza kushirikiana na hii Ministry of Health kwa kudevelop, kwa kuweza kutengeneza zile tools za kuweza kureport. So tulishirikiana na government tukaweza kutengeneza the tools, tukaendelea tukaweza kuzipilot na saa hii ndizo zinatumika. So ni mpango ambao umekuwa, hizo zenye nimesema 20 ambazo tulishapeana kitambo mbeleni kwa hospitali zimekuwa zikitumika kwa hizo hospitali. Nafikiri ile jambo ambayo imekuwa kidogo ikitatiza ni ile information kule nje. Kina mama wetu wameweza kupata hii habari kuwa matibabu yako na madaktari pia wako, sababu pia tumekuwa tukiweza kutrain healthcare providers, nurses, clinical officers, doctors. At one point, I think 2014, pia tuliweza kupata obsgyns, obstetricians, gynecologists. Tuliweza kuwaunganisha pamoja, tukawapeleka pale Nyambene Hospital na tukaweza kuwa na practicum sessions. Tukiwa train 5 days training on LEAP, which is now another method pia ya kuweza kusuluhisha hili jambo la cervical cancer.
Wow.
So hili ni jambo ambalo limekuwa likiendelea. Pia nimeweza kuparticipate in the 8th Stop Breast and Cervical Cancer and Prostate Cancer in Africa. Jambo ambalo our First Lady is very passionate about. Amekuwa mstari wa mbele kuweza kutusupport katika hili jambo na janga la cancer, na tukaweza pia kupresent hii mambo ya cryotherapy Namibia at Windhoek.
Naam. Naam.
Na in the following year tukaweza kuhost kama Kenya The ninth Stop Breast and Cervical and Prostate Cancer in Africa. Na tukaweza pia kudemonstrate vile hii machine inaweza kutumika na inatumika to the first ladies of Africa and also our president. So ni jambo ambalo limekuwa likiendelea.
Wow.
Ile kitu ambayo iko na mtatusaidia ni sensitization, uhamasisho kule kwa akina mama wasije wakakaa.
Uhamasisho, uhamasisho.
Ukisha kuwa wa reproductive age, tafadhali enda kila mwaka kwa kalenda yako, weza kupanga kuwa on your birthday unaweza isherehekea in a different manner. You will have your cake, lakini pia katika ile cake jizawadi pia kwenda kwa kliniki na kuweza kupata the screening. It is free.
Nataka tuzungumzie hiyo screening, huo uchunguzi.
Yes.
Huo uchunguzi unahusisha nini? Wengine wanadhani pengine ni uchungu, wengine wanaona kama nitasumbuliwa. Sasa hawatilii maanani.
Okay.
Umuhimu ni upi na hii screening yenyewe ama huu uchunguzi unafanyikaje?
Screening yenyewe sio haifanyiki ukasikia uchungu wakati unakuwa unachunguzwa, kwa sababu kama nilivyoelezea, ile tu kitu yenye tutatumia ni hiyo tunaita speculum. Kunayo ya plastic, ile metallic speculum kidogo utasikia baridi wakati tunaiweka, lakini plastic is friendly na iko available hata kwa hospitali zetu. Na wakati tumeiweka pale inatusaidia kuweza kuvisualize. At this point nataka kusema ile tumesema vinegar, kitchen vinegar tunatumia, hii procedure yote inaitwa visual inspection with acetic acid, inaitwa VIA, VIA, visual inspection with acetic acid.
Naam.
Hakuna kitu kingine ambacho sisi tuta introduce kwa mwili wako. Nikishaweza kuona ile mfuko yangu tu ni kutumia macho yangu aided by another source of light yenye itanisaidia kabisa kutarget the cervix. Ikinimulikia vizuri, mimi natumia tu macho yangu. It is I visually inspect that cervix. Once I have applied, nikishapaka ile vinegar, mimi ninaangalia na macho yangu, hakuna kitu kingine nitaweka pale.
Naam.
Nikishaangalia nione ni kama kweli ile cervix imeturn after nime apply hiyo vinegar. Wakati huo sasa nitakuwa nimefanya counseling, kuwa tutaangalia hiyo mlango ya njia ya uzazi, na tukipata kama kuna lesion tutaweza kuiti hata shuka pale tumwambie enda, tunaita single visit approach, SVA.
Kuitibu.
Vile nimeangalia nikaona pale kuna lesion, precancerous lesion, sita pale pale tu mimi nitakuhudumia, ukishuka pale uwe umeshahudumiwa na tumekutibu. Yes.
Lakini kuna wale ambao pengine hawajakuwa wakienda huu uchunguzi kwa njia moja ama nyingine. Kisha wanapoenda pale wakati pengine saratani hii sasa imeenea kwenye mwili wake, inakuwaje? Atapata hiyo tiba pia ama sasa ikiwa pengine seli hizi zimeenea sana mwilini, pengine inakuwa vigumu kupata hiyo tiba, ama hii tiba tu wakati wote ule iko sawa?
Hii tiba iko na the limitations. Kuna vile ile cryotherapy iko na probes ya different sizes. So wakati huyu muuguzi ameingia na akapata ile lesion yenyewe ni kubwa kuliko zile probes ziko available, inamaanisha huyu client wetu hawezi hudumiwa na hiyo cryotherapy machine. Vile tutafanya sasa, itabidi tumrefer aende, tumtume mahali kwingine, mahali atapata huduma badala kuliko the cryotherapy. And at that point, kuna wakati ukiingia tu unaenda kuinspect unapata an obvious mass. Kuna ule uvimbe unaona. At that point mimi kama muuguzi siwezi nikauita cancer, sababu sasa lazima upitie several other steps, uchukue specimen uweze kupeleka through histology, ujue kweli kama hiyo ni cancer. So sisi tunatibu with cryotherapy kama ile probes, whatever I have, zinaweza zikatoshea kwa ile nini, kwa ile lesion.
Naam.
Anything beyond ama lesion ambayo imeenda beyond the walls, imesonga ikaguza zile vaginal walls, hiyo sasa itahitaji tuweze kupata matibabu ya aina ingine other than the cryotherapy.
Kwa hivyo hii inafanya kazi iwapo utaenda ugunduliwe mapema iwezekanavyo.
Actually, siri ya Cervical screening, actually any type of cancer, ikuwe ni breast, ikuwe ni cervix, ikuwe ni prostate, ni kuenda na kugunduliwa mapema. Kansa yoyote ikigunduliwa mapema kuna suluhisho. Na saa hii tumeendelea sana kwa hiyo management ya kansa. So ikishagunduliwa mapema, basi suluhisho ziko pale. Na sisi tuko hapo, tumeweza kusomeshwa tukafundishwa ili tuweze kusaidia kina mama wetu hata kina baba. Yes.
Lakini mtu atajiuliza itakuwaje kwamba inatibu tu hii cervical cancer na kuna aina nyingi za hii saratani. Kuna saratani ya matiti, wanaume nao wako na ile saratani yao maeneo tofauti tofauti.
Yes.
Je, kuna mipango mingine yoyote ama kuna nia ya kuzindua vifaa ambavyo katika siku za usoni basi huenda vikafanya kazi kama mashine hii?
Mambo ya research inaendelea, ni jambo ambalo linaendelea on a daily basis. Juzi hata tumesikia kuwa ni kama kidogo tuko karibu kupata suluhisho la kansa. I think 2 weeks ago ya kuwa kumekuwa na hiyo research, watu wanaendelea bado kusoma kuweza kupata suluhisho. So kwa kila aina ya kansa tumeweza kupata suluhisho tofauti.
Naam.
Lakini siri na suluhisho hasa ni kuweza kwenda for the regular screenings. Na especially nataka nitaje ya kwamba kwa wale kidogo wako na immunosuppression, kuwa ile kinga yao ya mwili iko chini kidogo, kama mtu mwenye amekuwa on corticosteroid therapies, watu wenye wako HIV positive, wale kidogo we are a bit attentive on them.
Naam.
Wale kwa cervical screening inafanyiwa mara mbili kwa mwaka. The rest of the population tuna advocate inafanyiwa mara moja kwa mwaka. So ni vizuri sana mtu ajue hali yake, na tumesema kina mama kama tuna celebrate our birthday, wacha tuweke hii cervical screening kama ikuwe mstari wa mbele, tuweze pia kujipenda kidogo. Yes.
Tuzungumzie mafunzo, maanake mlipokuwa mkizindua vifaa hivi na vile vile kuikabidhi Wizara ya Afya kwa mfano, mlikabidhi vingapi? Vitatu.
Vitatu.
Vifaa hivi. Haya mafunzo pia hivi ni kuzinduliwa, yamezinduliwa rasmi na pengine yatakuwa yanatolewa katika taasisi hiyo, pengine mpango ni upi, yanaelekea kwa muda upi, wanafunzi wote ambao watapokea mafunzo hayo ama inakuwaje?
Okay. Asante sana. Kwanza ninataka kushukuru hiyo KMTC kwa vile tunajua ya kwamba KMTC ndio huwa ina release wale wafanyikazi wengi kabisa wana graduate wenye wanaenda kuhudumu katika hospitali zetu, from nurses to clinical officers, the whole range ya wafanyikazi kwenye hospitali. Kumekuwa kidogo na hiyo gap ya kuwa wakati tunapokea wanafunzi pale kama wahudumu, wanakuwa kuna vitu ambavyo tumezidua na hizi vitu ni muhimu, wanaenda kuzipata pale hospitalini, lakini hatujawaandaa wakati wanaenda kupatana na mgonjwa.
Naam.
So ndio maana sasa Jhpiego pamoja na shirika hili la KMTC
Naam.
wameonelea kuwa ni muhimu tuweze kuandaa huyu mwanafunzi holistically. Akiwa pale shuleni wakati anakava curriculum, pia cervical cancer screening ikue iko sehemu moja ya yale masomo, ili wakati anapotoka anaweza kuwa akienda outreach, akienda pale hospitalini anaweza akahudumia hawa kina mama.
Naam.
So itakuwa ni a lasting solution kwa shida ambazo tumekuwa tukipata hapo awali.
Na bila shaka tutakuwa tunazungumzia kwa undani hayo tutakaporudi. Mtazamaji, huyu ni Roda Njeru, bila shaka ni muuguzi kutoka shirika la kimataifa na lisilo la kiserikali la Jhpiego, akitupa tu ufafanuzi zaidi kuhusiana na kile kifaa ama mpango ambao ulizindua jana maarufu kama cryotherapy, mpango ambao mtazamaji uko na uwezo wa kutibu ile saratani ambayo inaathiri sana sana kina dada na ni saratani ya mfuko wa uzazi.